Inatakikana kwamba yeye afanye yale matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoyataka. Isiwe kwamba katika kipindi hichi ikawa yeye anafanya yale ambayo aliyokataza, ikawa yeye moja kwa moja anasubiria uzeeni ili aache yale mambo ambayo aliyoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Hatim al-Asam annahu qala, kwamba yeye anatuambia arba'atu ashya, kwamba mambo manne, la ya'rifu qadraha illa arba'a, hakuna anayejua thamani ya mambo manne isipokuwa watu wanne. Watu wanne ndio ambao wanafahamu thamani ya mambo manne, manne kwa manne. Sasa lazima kwamba ndugu yangu Muislamu, inatakikana kwa yule mwenye akili timamu na aliyekuwa hafahamu kuanzia leo afahamu maneno haya ya Hatim bin al-Asam. Anatuambia kwamba arba'atu asya, vitu vinne, la ya'rifu qadraha illa arba'a, hakuna anayejua thamani ya vitu vinne hivi isipokuwa wanne. Ni watu gani hao? Ashabab la ya'rifu qadrahu illa shuyukh, kijana, ujana, hakuna anayejua thamani ya ujana isipokuwa ni wazee. Hili ndiyo jambo la kwanza analotuambia Hatim bin al-Asam. Ashababu, ujana, la ya'rifu qadrahu illa shuyukh, hakuna anayejua thamani ya ujana isipokuwa wazee. Wazee ndio ambao wanafahamu thamani ya ujana, kwa sababu wao tayari wamekwisha kupita katika eji ile. Ndiyo maana ikawa hivi leo katika jamii zetu wanafahamu kwamba thamani ya ujana. Wanapokuwa kwamba wanakaa, utawakutia wanasema enzi zangu nilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini hivi leo wapi? Muda tayari amekwisha kuutupa. Wakati katika kipindi kile cha ujana inatakikana kwamba yeye afanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, na isiyo kwamba yeye moja kwa moja amezama katika maasi. Lakini hivi leo katika jamii zetu, mimi na wewe, asilimia kubwa kwamba tumezama katika maasi. Tunategemea kwamba moja kwa moja kwamba katika uzeeni ndipo tuje tufanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Sasa ikiwa kwamba unashindwa kufanya katika ujana wako, sijui uzeeni unategemea kuja kufanya kitu gani? Na lazima kwamba ufahamu ujana wako utakuja kuulizwa uliutumia vipi. Je, uliutumia vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka, au utakuja kwamba kujibu kwamba umewewe kwamba umefanya kwa mujibu wa yale matashi ya nafsi yako yalivyokuamrisha? Sasa ndugu yangu Muislamu, ni lazima kwamba ufahamu kwamba katika ujana ndiyo muda wa kufanya yale ya kufanya matendo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, na isiyo kwamba wewe kwamba katika ujana wako unafanya yale mambo ambayo Mtume wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Sasa lazima katika kipindi hichi tutumie vizuri, ndugu zangu Waislamu. Sasa bila shaka kwamba hapo wewe utakuja kuulizwa kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika sura Fatir katika aya ya 37, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Je, kwani hatukukupeni umri wa kutosha, wakati wa kutosha kwa kuweza kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataka na kuweza kujizuia yale ambayo ametukataza? Awalam nu'ammirkum, kwani je hatukukupeni umri mrefu, hatukukupeni muda wa kutosha? Ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, muda ambao wa kukumbuka yale ambao, muda ambao wa kukumbuka kwa yule mwenye kukumbuka. Sasa muda ambao wewe umepewa kwamba umri wako ni mrefu, Ikiwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe amekupangia uishi miaka 20, uishi miaka 30 au 40 au 60, elewa katika kipindi hicho hicho ndicho utakachokuja kuulizwa kwamba awalam nu'ammirkum, je, kwani hatukukupeni umri wa kutosha, umri mrefu wa kukumbuka yale ambayo ya kukumbuka kwa yule mwenye kukumbuka, mwenye akili timamu. Wajaakumun nadhir, na akakujilieni mwonyaji. Sasa wewe kwamba ikiwa kwamba sasa hivi bado hujatanaba, kwamba hujazinduka, ndugu yangu Muislamu, usitegemee kwamba wewe kwamba katika uzee utakuja kukumbuka tena. Tamaki ndio pale utakapokuja kuishia kwamba msikitini hutoki. Sasa hivi katika ujana ndipo kwa kufanya amali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia. Usije ukasubiria katika hali ya uzeeni kwamba tayari umri ule unamalizika. Tusije tukafikia huku, ndugu zangu Waislamu. Na jambo la pili, Hatim bin al-Asam anatuambia kwamba baada ya jambo la kwanza alituambia kwamba ashababu la ya'rifu qadrahu illa shuyukh, kwamba kijana, ujana, hakuna anayejua thamani ya ujana isipokuwa ni wazee. Na jambo la pili, wala afiyatu, na afya njema, la ya'rifu qadraha illa ahlul bala, hakuna anayejua thamani ya afya njema isipokuwa yule mtu ambaye alipatwa na mtihani. Hivi leo ndugu yangu Muislamu, unapokwenda hospitalini ukamkutia kwamba mtu ametandikwa mguu, sasa yeye yule mnaliyekuwa kwamba amepata mtihani huo ndiye anayejua thamani ya afya njema. Lakini wewe unapokwenda kumdaukia hospitalini au nyumbani kwamba ametundikwa mguu, bila shaka kwamba yeye atajiuliza kwamba moja kwa moja kwa mbali utakutia kwamba wewe utakapokwenda machozi ya mbali yanamdondoka, kwamba anajua kwamba wewe umepata afya njema, lakini yeye amepata na mtihani. Sasa wewe bila shaka kwamba wewe ile afya njema utakapokuwa kwamba unaitumia, elewa pia ni miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nazo utakwenda kuulizwa. Bila shaka kwamba na yeye moja kwa moja atasema, na mimi ningekuwa vile ningefanya jambo fulani jambo fulani, lakini leo wapi? Mtihani tayari umekwisha kumkuta. Sasa ndugu yangu Muislamu, jitahidi sana kuitumia hii afya njema kabla ya kupatwa na mtihani, kwa sababu asilimia kubwa kwamba afya njema tunakuwa kwamba hatuzitumii vile ipasavyo, isipokuwa kwamba baada ya kupatwa na mtihani ndipo unapokuwa unakumbuka. Lakini tu utakapopatwa na balaa hilo, pia utakuwa unamkumbuka sana Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusema ya kwamba nitakapokuwa kwamba nitafanya hivi hivi na hivi na hivi, au nitakaponiondoka mtihani huu nitafanya kadhaa kadhaa kadhaa, lakini matokeo yake baada ya kushakuondoka unasahau, unarejea kule kule, kisa tu kwamba ulijiona kwamba karibuni utafariki. Lakini sivyo ndugu yangu Muislamu. Vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ijtanibu khamsan qabla khamsa, tahadhari, jiepushe na matano kabla ya matano. Mambo gani hayo? Ya kwanza, ujana wako kabla ya uzee. Lazima kwamba hapa utahadhari nao. Jambo la kwanza, ujana wako kabla ya kufikia uzeeni, lazima kwamba hapa inatakikana kwamba jitahadhari sana. Kwa maana hiyo, ndugu yangu Muislamu, unapokuwa katika hali ya kijana, basi bila shaka ndugu yangu Muislamu, fanya yale ambayo anayoyaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hivi wengi kwamba anapokuwa katika ujana, pumzi ndizo zinazowahadaa. Mwizi kama yeye hakuna, mzinifu kama yeye hakuna, mvuta bangi kama yeye, yani kila katika jambo la uasi yeye la maasi yeye utamkutia mtu huyo, kwamba ujana ndio ambao unaomhadaa. Na jambo la pili pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba tujitahadhari nalo afya. Pia vile vile kwamba afya kabla ya ugonjwa pia inatakikana kwamba nako tuweze kujitahadhari. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alani min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Baraka.